Tumeshuhudia kiwango safi kabisa cha baadhi ya wachezaji wale ambao msimu uliopita walikuwepo kwenye timu wameendelea pale pale walipoishia na kuendeleza viwango vyao. Tumeshuhudia viwango vya wachezaji wapya, ina maana maingizo mapya. Hii yote ni kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa 25-26. Tumeshuhudia kwa kweli, tumeona burudani kwa wapenzi wa burudani, tumeona hilo. Sio, tumemuona Celestine Kwa, tumemuona Lassane Kouma, tumemuona Conte, Bala Conte, huyu mwamba mkata umeme amechinja kweli kweli, tumemshuhudia pia uwanjani. So Andre Boyeli amefunga goli, one chance one goal, mwamba kweli kweli, amejua kuzima wananchi. Wananchi wanakusana, wananchi usijaribu kuwekea kombe uwanjani, unakuwa umewachanganya kabisa. Tayari wanaenda kuanza msimu tayari wakiwa na kikombe kimoja walichokipata kutoka pre-season. Lakini gumzo kubwa ni kule Rwanda, na gumzo kubwa ambalo lilikuwa limetoka siku ya jana asubuhi, inaonekana ni wazi kama kuna pati hivi injinia ameamua kuicheza na kuicheza kwake injinia, inaonekana hii pati kuna watu wako bize kutaka kuharibu karia yake, kutaka kuharibu jina lake. So inawezekana hata ndani ya chama ambacho anachotoka, Chama cha Mapinduzi, kuna watu wako bize sana kutaka kumharibia. Maana tumeshuhudia wazi jana asubuhi zikianza kutoka taarifa kwamba ameenda kuchukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Kongwa badala ya lile Kigamboni kukatwa jina lake hatua za awali. So baadaye ikatoka taarifa kule pia nako amekatwa, lakini bado vyanzo vinaonyesha kwamba Injinia Hersi Said hakwenda kuchukua hiyo fomu na hatimaye kusema kwamba amekatwa, lakini taarifa ambazo zilikuwa zinaonyesha kutoka huko Kongwa kwamba Injinia Hersi Said alikuwa amechukua fomu na yeye kutaka kugombea, lakini mwamba ameamua kuicheza pati yake na pati yake ipo ndani ya Yanga na anaicheza vizuri. Ni kwao tu wale ambao wanamsema, lakini ameamua kuicheza pati hiyo, na pati hiyo anaamua kukusana tu makombe na wachezaji walio bora. Watu waendelee kuumia zaidi na zaidi, tena na tena, bado watu wataendelea kuteseka tu. Hii ndiyo njia ambayo ameichagua Engineer Hersi Said pale Dar es Salaam Africans, na atafanya hivyo, inaonyesha wazi kabisa wapinzani wake ndio wanaleta chokochoko hizi kumuonesha kwamba yeye hafai, kuonyesha kwamba yeye ana tamaa ya madaraka, lakini alichoamua yeye ni kuwachezesha uwanjani na kuwasajilia wachezaji wazuri. Ngoma mtaipenda tu na mtaicheza vile anavyotaka yeye. Huyu amekuwa ni mshindani halisi kutoka ndani ya kiwanja mpaka nje ya kiwanja, na ameamua kuicheza hiyo ngoma. Ukimwangalia jana, wakati anashangilia kombe, wakati anashangilia ushindi wa vijana wake, wakati anawaona vijana wake wakisakata kabumbu, mwenyewe yuko na furaha tele, na vijana wake wamekuwa na furaha tele kwa sababu ilipo timu na yeye yupo. Huyu si mwingine ni mkombozi wa ng'ambo, huyu si mwingine ni Engineer Hersi Said. Ameamua kuicheza ngoma, na hii ngoma wanaicheza ni waliokuwepo nyuma yake ambao hawatamani kuona mafanikio ya Yanga, ambao hawatamani kumuona yeye akiwepo pale Yanga. Maana yake ni nini? Maana yake yeye ameamua sasa kujitoa ufahamu rasmi, ni kwamba yuko kwa ajili ya kuwatumikia wanayanga, yupo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi ambao wanapatikana ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Hii maana yake ni nini? Maana yake yupo sana pale kwenye mitiga na Jangwani. So wataendelea kuumia na wataendelea kuteseka sana, maana anachokifanya yeye ni kusajili wachezaji walio bora, ni kuboresha timu. Pale anapoona hapa tunapaswa kuboresha, anaboresha. Pale anapoona tunapaswa hapa huyu kumuondoa sasa, tunapaswa huyu kumuingiza, anaingiza maingizo mapya na watu wanaondoka wachezaji pasina kutegemea. Chukulia msimu huu watu ameondoka Khalid Aucho, fundi wa mpira. Hakuna ambaye alitegemea kama Khalid Aucho ataondoka, lakini Khalid Aucho ameondoka akiwa bado kwenye utamu wake kabisa, na injinia ameruhusu hilo na kufanya ingizo jipya kabisa, na hilo ingizo limeanza tayari kuonesha matunda yake kwamba huyu niliyomleta huyu Aliyeingia anakuja kufanya kazi nyingine kabisa, na anakuja kufanya kazi chafu kama ambavyo alikuwa anafanya fundi wa mpira Daktari Khalid Aucho pale mitaa ya Tiga na Jangwani. Hii tunaishuhudia sasa ni Yanga nyingine ambayo imepikwa chini ya uongozi imara kabisa wa Injinia Hersi Said, kiongozi fundi wa mpira, mtaalamu wa boli. Sio tu kwamba anatengeneza timu, sio tu kwamba anaujua mpira, bali anaujua kwa kuucheza. Maana hata ukimweka uwanjani yeye mwenyewe atakupa kilicho bora kabisa. Hii vita sio ndogo, hii vita wanayanga wote wanapaswa kuipigana kwa pamoja, kwa sababu anayeshambuliwa hapa ni kiongozi ambaye anaongoza timu ya wananchi ambayo ni Dar es Salaam Yanga Afrika na sio timu nyingine.